Wa hali ya juu sana. Kisima hiki mnachokijenga gharama yake ni kubwa sana kinachochimbwa leo. Uangalifu uwe mkubwa, Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti wa serikali ya mtaa na wajumbe wenu, ndio mwe maaskari namba moja. Msiharibu miundombinu ya visima hivi. Visima hivi tuvilinde kama ni vya kwako, umechimba kwa fedha yako. Lakini yako mambo ya msingi wananchi, na mara nyingi huwaga mimi nasema twendeni tufike kwenye zana ya kujitolea. Mimi nikienda jimbo la Nanyamba najisikia vibaya sana. Mheshimiwa mbunge akikaa akieleza watu sasa kuna mradi huu tujitolee, mnakuwa kuna shida. Tumepata mabomba Mheshimiwa mbunge kipindi kile. Kwangu mimi shida watu kujitolea, kuchimba mtaro tu. Tumehangaika, tumepata fedha, tumeleta na mabomba, wananchi mchimbe mtaro tu, mabomba yatandikwa mpate maji. Imekuwa ni shida. Wananchi wa jimbo langu la Mtwara, nawaombeni sana, tunapofika kwenye swala la kujitolea, iwe ni shule.
Mahali hapa la uchimbaji wa visima. Ni kweli ndugu zangu, kwetu sisi kata Magomeni tunaona ni bahati sana uzinduzi wa uchimbaji wa visima 30 kwenye mkoa wetu kuanza hapa Magomeni ni bahati kubwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kuona adha hii kwenye kata Magomeni, hasa kwenye mtaa wetu wa Kagera. Kwa hiyo niwashukuru wabunge wote, namshukuru waziri wa maji, lakini rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan, tunamshukuru sana kwa kuwekeza fedha nyingi kwenye miradi ya maendeleo hasa kwenye mradi wa maji. Lakini mheshimiwa mbunge wetu Hassan Mtenga amesema wananchi wanatakiwa kujitolea. Na mimi nitoe nafasi hii kumshukuru sana mzee wetu Jopo ambaye ni balozi wa mtaa huu. Eneo ambalo tunachimba kisima amejitolea bure kabisa zoezi hili lifanyike. Kwa hiyo namshukuru sana. Lakini nitoe wito kwa wananchi wote tuendelee kujitolea kama mheshimiwa mbunge alivyosema, maendeleo haya tukiungana mkono kwa pamoja wananchi na serikali kuu yanaonekana.
Sihitaji kusifu sana, kwa sababu Mtenga utekelezaji huu anaofanya ni wajibu wake na ndio kazi aliyoiomba. Kwa hiyo anatekeleza wajibu wake. Lakini mtoto kusoma ni wajibu wake. Anapoonekana amefanya vizuri, baba hapaswi kukaa kimya, lazima ampongeze, kumpa moyo. Mheshimiwa Mtenga, mimi nakupongeza. Nakupongeza kwa hatua unazozifanya. Haya usiposimamia, hata kama alikuja waziri wa mafuta hayawezi kutekelezeka, lakini kuwepo mtu wa kusimamia kama hivyo wewe unavyofanya.
Ile bandari wote wamunga mkono, sisi wote tunapitia pale. Kule nyuma mbunge wetu alikuwa azungumzia bandari, amekuja bwana Mtenga akaanza na bandari na tukaimba wimbo, kwa sababu katika bajeti hii tumeimba wimbo mitatu, maji, bandari na umeme. Na umeme huku Magomeni unakuja. Bwana Lami kwa watu na wasiwasi. Umeme huku wa kumwaga. Kwa hiyo naombeni tusimtie. Unajua kazi ya ubunge inabidi uwe na nafasi ya kutembea maofisini, kutembea kwa watu, kutafuta vitu kama hivi. Lakini anaondoka aenda ofisi fulani kuomba kitu fulani, anaambia bwana huko kusema kitu fulani, yani Wamakona wanasema unanyong'onyela. Kwa hiyo tumpe nafasi afanye kazi yake ya ubunge, na mbunge wenu anaweza. CCM oye!
Utekelezaji wa kazi ya utafiti ulianza mnamo tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2021 na kukamilika tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2021. Jumla ya vijiji 30 vimefanyiwa utafiti na matokeo yameonyesha kuwepo uwezekano wa kupata maji chini ya ardhi. Gharama zinazohitajika kukamilisha mradi huu wa uchimbaji wa visima vyote 30 ni fedha za Kitanzania shilingi milioni 980.